For the male is Nelson Richard Sebastian, University of Dar es Salaam. In the same category for the quiz, the first winner from the female side is Anastella Chebiala from the University of Dar es Salaam.
On behalf for the males, the winner, fourth position, Albert Marco Moiro from the Dar es Salaam Institute of Technology. And for the ladies, Miss Lucy Moses Ngomuo from the Institute of Finance Management.
Hilo mamlaka iliendesha shindano kwa washiriki wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, yaani Capital Market Universities and Higher Learning Institutions Challenge, kuhusu uelewa na uweledi wa masoko ya mitaji na uwekezaji wa pamoja kwa kutumia njia ya mitandao ya kielektroniki, yaani simu za mikononi pamoja na internet. Vile vile shindano hili liliweza kufunguliwa tarehe 8 Disemba na kufungwa tarehe 31 Mei 2023 na liligawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni shindano la maswali na majibu ambayo tulikuwa tunaita quiz competition. Na shindano la pili ilikuwa ni kuhusu kuandika insha, yani essay competition. Katika shindano la maswali na majibu washiriki walitakiwa kujibu maswali 100 kwa kutumia simu za mkononi, ambapo mshiriki alitakiwa kujisajili na kuandika majina matatu, jinsia yake, chuo anachosoma na kozi ambayo anafanya, na kisha kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda kwenye namba ya simu 0766 046 046. Kwa upande wa shindano la kuandika insha, washiriki walitakiwa kuandika insha kuhusu namna masoko ya mitaji yanavyotumika kupata rasilimali fedha za kugharamia miradi ya maendeleo na kuwezesha kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi katika mashindano haya ni wale ambao wamepata alama za juu kuliko washiriki wengine na ambao wataweza kujibu kwa ufasaha maswali ya usaili utakaofanyika mbele yako hapa leo na kudhihirisha mbele ya jopo la majaji kuwa kweli wao ni washindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukutaarifu kuwa mfumo wa kielektroniki ambao umetumika katika shindano hili umebuniwa na kutengenezwa na wataalamu wa ndani wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao, yani IGA. Mfumo huu ni mfumo ambao umeonyesha ufanisi mkubwa na kuleta matokeo chanya katika kuwafikia washiriki katika vyuo vikuu nchi nzima. Hivyo tuna kila sababu ya kujivunia mfumo huu ambao umetengenezwa na vijana wazalendo wa Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia shindano hili mamlaka imeweza kuwafikia washiriki 18,738 ikilinganishwa na wanafunzi 7,000 waliotarajiwa na hivyo kuvuka lengo la ushiriki na kupata mafanikio kwa asilimia 267. Mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yametokana na jitihada za mamlaka katika kuhamasisha washiriki katika shindano hili pamoja na matumizi ya teknolojia na mawasiliano ya mtandao kwa njia ya simu ya mkononi. Kama tunavyojua sasa hivi vijana wengi ni vijana wa kidijitali. Kwa hiyo ukiwa na njia ambayo inaweza kuwafikia kwa urahisi, hiyo ndiyo siri ya mafanikio ambayo yamewezesha shindano hili kuweza kuwa na ufanisi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla ya leo ni muhimu katika maendeleo ya masoko ya mitaji hapa nchini, lakini vile vile katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, kwani shindano hili linaendelea kuweka historia kwa kuvutia mamlaka za masoko ya mitaji za Afrika ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kuja nchini kujifunza jinsi ya kuendesha mashindano kama haya katika nchi zao kwa kutumia simu za mikononi. Zamani, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumezoea kwamba Watanzania tunakwenda kujifunza katika nchi zingine, lakini sasa hivi tunapata watu wataalamu wakija katika nchi yetu na mamlaka yetu kuja kujifunza ni namna gani wanaweza wakatumia njia za kielektroniki ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Katika jitihada za kuwawezesha washiriki kutumia elimu ya nadharia kwa vitendo, mamlaka imeweka mpango wa kuwawezesha washiriki wa shindano hili kuwa wawekezaji halisi. Kupitia mpango huu, washiriki ambao watapata zawadi leo watatumia theluthi moja ya zawadi watakazopata, yani zile fedha taslimu, kuwekeza katika hisa za kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na mifuko ya uwekezaji ya UTT. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kwamba kuna wanafunzi hapa washiriki ambao walipata zawadi, wameweza kukuza ule uwekezaji wao zaidi ya mara 6. Kuna ambao walianza na 800,000, sasa ziko zaidi ya mara 6. Sasa unaweza kuona ni kwa jinsi gani uwekezaji wao huu umeweza kukua. Lakini kuna wanafunzi ambao waliwekeza wakapata support kutoka kwa wazazi, ndugu na jamaa. Kuna mshiriki ambao portfolio yake ilianza na milioni 10, sasa hivi iko zaidi ya mara 6. Maana yake tunaongelea kwamba huyu ana milioni 60. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye uwekezaji huu hatutaji majina ya kusema fulani portfolio yake imegrow kwa kiasi hiki, unaweza kujikuta akapata usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani shindano hili limekuwa na mchango mkubwa katika ustawi na maendeleo ya sekta ya fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wapo washiriki 102 kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu nchini kote, bara na visiwani, ambao ni washiriki waliopata alama za juu kwenye shindano la maswali na majibu, ambao ni wavulana 29 na wasichana 30, na vile vile shindano la insha wavulana 21 na wasichana 22. Hawa ni kati ya washiriki 18,738. Idadi ya washiriki hawa ni asilimia 0.5 ya washiriki wote, na hivyo wanastahili kupongezwa kwa juhudi zilizowezesha kupata mafanikio haya.
Ninatoa rai kwa washiriki wote pamoja na wahitimu waendelee kushirikiana na CMSA pamoja na wadau wengine katika sekta ya fedha katika kutekeleza mikakati ya serikali ya kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninapenda kuwasilisha kwako.
Rai kwenu ninyi washiriki mliopata nafasi za juu kuwa huu usiwe mwisho wa kujifunza kuhusu masuala ya masomo ya mitaji, ya masoko ya mitaji, bali ni chachu na msingi wa kutaka kujifunza zaidi na kuwa mabalozi kwa watu wengine ili kujenga uelewa kuhusu masoko ya mitaji. Niwaase sana, msiishie hapo, wala usifike mahali ukaona kwamba wewe umefanya vizuri unaanza. Mtu akiwa amebebwa lazima asileweleweshe ile miguu, anatakiwa na mwenyewe ajikaze. Wala msije kuwa ile ya zamani kwamba mgema akisifiwa basi tembo ulitia maji. Hapa isiwe ni mwisho, kwani pia wahenga wanasema elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Na ukisema hapo pametosha ni hatari. Wazee wetu wanasema mlima patosha huvuna pankwisha. Sio utaipata hiyo, sio? Ukisema hapa pametosha hapa, basi ndio utaishia hapo hapo. Kwa hiyo mlima patosha huvuna pankwisha. Chukua hiyo, sio eh? Ndugu wageni waalikwa, napenda kuwapongeza wahitimu wa mafunzo ya watendaji wa masoko ya mitaji. Natambua kwamba mafunzo haya yanaendeshwa kwa ushirikiano baina ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na Taasisi ya Kimataifa ya Uwekezaji na Dhamana, yaani Chartered Institute for Securities and Investment ya mjini London nchini Uingereza, kwa kuzingatia hadhi ya taasisi ya CISI katika utoaji wa mafunzo ya kimataifa. Ninaamini kuwa uweledi na ujuzi waliopata wahitimu hawa ni wa hali ya juu na kuwa utaleta kiwango cha ushindani wa kimataifa katika sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Aidha, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wa kozi hii watashiriki kikamilifu na kwa uweledi mkubwa katika kutoa ushauri na kuwezesha utoaji wa bidhaa nyingi zaidi na hivyo kupanua wigo kwa wawekezaji katika masoko ya mitaji. Ushauri wangu sio, kwa kuwa kama ulivyosema ziko nchi za jirani ambao wanakuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo ni fursa na yenyewe hii kuanzisha chuo chetu hapa nchini, na serikali ipo tayari kuweka mazingira wezeshi ili tuwe na chuo chetu maalum ambacho kinatoa mafunzo hayo, hata kama kwa hatua za mwanzo ni kufanya mashirikiano na hii taasisi ambayo iko kule London, lakini tuwe na chuo chetu ambacho kitatoa maarifa hayo. Itasaidia kutanua na kuongeza wigo wa kiuchumi nchini Tanzania. Naamini kwamba nchi jirani, kama nilivyosema, ni fursa. Naamini kwamba nchi za Afrika Mashariki na Kati na zile za SADC wataleta vijana wao kujifunza hapa. Wanapokuja kujifunza kutoka kwetu, ongezeko la fedha ama kiuchumi au kupata mabalozi wazuri litaongezeka. Kwa hiyo nikuombe sana, sio hili liweke katika maandishi yako takatifu. Ndugu wageni waalikwa, serikali kupitia Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ina jukumu la kuweka mazingira wezeshi ya kisera, kisheria na kiutendaji kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha za kugharamia shughuli za maendeleo. Kadiri taifa letu linavyosonga mbele katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021-22 hadi 2025-26, Wenye dhima ya kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Mahitaji ya rasilimali fedha za kutekeleza miradi ya maendeleo hususan miundombinu yanaongezeka siku hadi siku. Ili kufanikisha azma hii, kunahitajika uwepo wa wataalamu wa kutosha wenye uweledi na ujuzi kwa ngazi ya kimataifa kwenye masoko ya mitaji. Uwepo wa wataalamu wazalendo na waliobobea kitaaluma utasaidia katika kuhakikisha maslahi ya taifa letu yanazingatiwa na yanalindwa kwa maslahi ya taifa letu. Nimefarajika sana kushuhudia hitimisho na kutoa zawadi kwa washindi wa shindano kuhusu masoko ya mitaji ambao limeandaliwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na kufanikiwa kupata washiriki wapatao 18,738 kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini, ikilinganishwa na wanafunzi 7,000 waliotarajiwa, na hivyo kuvuka lengo la ushiriki na kupata mafanikio kwa asilimia 267.7. Hongereni sana. Haikuwa kazi rahisi kuvuka malengo, bali ni juhudi ambayo umeweka na kufuata maelekezo ya viongozi wetu yanayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, nawapongeza washiriki wote wa shindano hili. Hongereni sana. Hongereni sana, na hongera hii inatoka ndani ya moyo wangu, sio kwamba inatoka ncha ya ulimi. Hongereni sana. Mashindano ni jambo kubwa. Ukilitaja tu ama ukitamka tu neno shindano, basi ndani yake kuna kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni ujasiri mkubwa kushiriki kwenye ushindano. Na uzuri kabisa, sio wengine hawakushiriki tu, bali wameshindana. Ushahidi si tumeona hapa eh? Naamini kabisa wale wote waliokuja hapa hakuna alioshindwa. Wale wote wameshinda. Hata wale 102 hawajashindwa, wameshindana na wote ni washindi. Sema tu kawaida, sio mwenyekiti, kawaida tu akisha kuwepo majaji lazima apatikane mmoja aongoze, mwingine afate, lakini sio kwamba mmoja ashinde. Mmoja tu aongoze, mwingine afate na mwingine afate. Hakuna mshindi, wote wamefanya vyema. Si mmeona jamani? Ya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.